Kwa jina naitwa James Kasela. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walifanikiwa kupata fursa ya kusoma RLabs kwenye program za Grow Leadership Academy mwaka 2014, na baada ya kumaliza niliweza kuweza kujiajiri. Niliweza kuanzisha biashara ambayo kwa namna moja au nyingine ndiyo inasaidia vitu vingi sana katika maisha yangu na maisha ya watu wengine pia. Lakini kitu kikubwa sana ambacho nilijifunza RLabs ni kitu kikubwa ambacho mimi kwangu kilikuwa darasa kubwa sana ni kuhusiana na kutumia fursa zinazokuzunguka, kutumia rasilimali zinazokuzunguka. Nilikuwa sielewi what does mean mtu anaposema kutumia rasilimali zinazonizunguka, ila baadaye nilikuja kugundua, kwa sababu before nilikuwa nafikiri kwamba ili niweze kuanzisha biashara nahitaji kiasi kikubwa sana cha pesa ili kuanzisha biashara ambayo naipenda, especially kwa biashara zetu sisi, masuala ya video production, graphic design, photographer. Hivyo ni vitu ambavyo, hiyo ni biashara ambayo kwa namna moja au nyingine inahitaji mtaji mkubwa ukisema ukalkulate vitu vinavyohitajika. Lakini kupitia lile darasa niliweza kuangalia kitu gani naweza nikaanza nacho, alafu kutokea kwenye hicho kitu ambacho nimeanza nacho nikaweza kwenda juu zaidi kuvifikia vile vitu ambavyo sina kwa muda huo, na kufikia hivyo vitu ambavyo sina kwa muda huo, na nikaweza kuwa very successful mimi, lakini pia customer wangu wakafurahi zaidi na wakaridhishwa na huduma yangu. So kuanzia time hiyo nikaanza kuangalia kitu gani ambacho kiko karibu yangu kinachonizunguka. Nikagundua kwamba kuna watu wana vitu kama for example kamera, lakini hawazitumii, zinakuwa ni labda ni standard ya zamani sana, lakini unaangalia kwa step unayotaka kuanzia, je, inahitaji aina gani ya kamera? Nikagundua kwamba hii kamera naweza nikafanyia kazi. Kwa kamera ya kwanza kabisa ilikuwa ni kamera ambayo sio yangu, ilikuwa ni kamera ambayo mtu alikuwa haitumii, ipo ndani. Na nikagundua kwamba inaweza ikanisaidia kuanza kujifunza kufanya hiyo kazi. Na kweli nilivyotumia nilikuwa sikosi pesa, napata pesa na maisha yangu yanaenda na biashara inaendelea kugrow. Kompyuta ilikuwa sio yangu, mtu tu ana matumizi nayo sana. Then so nilikuwa ni bonge la somo kwangu, na mwisho wa siku nikaanza kuangalia. Mtu mwingine anaweza akafikiria kwamba ni target wateja fulani waliopo kwenye maeneo ambao wako mbali sana, lakini kumbe kuna wateja wengine wako mikononi mwako, wateja wengine wako kwenye mazingira yanayokuzunguka. Nikaona that's the point ambayo nahitaji kuanzia. Kwa nikaanza na watu ambao wananizunguka, na watu wanaonizunguka ndio waliosababisha mimi kufikia step hii. Leo naweza nikafanya kazi na taasisi tofauti tofauti, ninaweza nikafanya kazi na watu wa hali ya chini kabisa, lakini pia naweza nikafanya kazi na mataifa tofauti tofauti. That's me. Na hiyo point ndiyo iliyonifikisha sehemu ya kushusha thamani watu, kuona kwamba kila mtu ana value, kwa sababu mtu yoyote aliyopo karibu yako ni rasilimali. Asante.